Mheshimiwa, kila kona sasa hivi barabara zimepita. Ulituahidi siku moja, ulifanya ziara katika jimbo hili, ukaiona barabara yetu ya kwenda Chichele, na pale pana daraja kubwa. Sisi mwakilishi na mbunge tulijaribu kujenga daraja lile, lakini kwa uwezo wetu daraja lilichukuliwa na maji mvua za kwanza zilizonyesha. Na ulipokuja wewe ukasema hapana, hamna uwezo wa kujenga daraja hili na serikali yako italijenga daraja hilo. Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Kazi ya ujenzi imeanza rasmi na sasa hivi unaweza kwenda Chichele bila ya wasiwasi wowote kupita katika daraja lile. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa, unapofanya jambo la maendeleo huzaa jambo jingine au huzaa maombi mengine ya maendeleo. Huwa nachelea sana kukuomba Mheshimiwa, kwa sababu wewe ni muungwana sana na huwa unafanya mwenyewe. Moja tayari ndugu yangu naibu waziri ameshalitolea maelezo la dahalia, kwa sababu sasa hivi hapa tuna madarasa ya michipuo iliyochukua wanafunzi wa mkoa mzima. Tulikuwa tumepasisha mwaka huu wanafunzi 35 wa michipuo, lakini tumeongezewa na wanafunzi wengine katika mkoa huu. Kwa tuna zaidi ya vijana 350 wanasoma hapa. Tuna upungufu huo wa dahalia, lakini uzuri Mheshimiwa naibu waziri ameshalitolea maelezo hili. Lakini ombi jingine, japo si kwa leo, japo si kwa muda huu mfupi, sisi tulianza juhudi ya kujenga jengo hili, lakini hili jengo ramani yake lina wings mbili. Tumemaliza wingi ya kwanza na tulipata misaada ya NGO mbalimbali zilitusaidia. Sasa tunataka kuunganisha na wingi hii ya pili, na bahati nzuri wananchi wameshachangia, wana matofali ya kutosha. Tumepiga matofali kwa juhudi zetu, lakini tuna nondo za kutosha. Na kwa sababu mchanga unapatikana katika jimbo hili, tuna mchanga wa kutosha, nondo za kutosha, matofali ya kutosha, mchanga wa kutosha. Tunachokiomba angalau tutoke kule chini, kwa sababu misingi tayari tumeshachimba na tulikuwa tunahitaji kama milioni 40 za kuwapa mafundi na saruji ili tutoke kwenye huo msingi. Tukishamaliza hilo, tunaweza tukasubiri muhula mwingine ambao utaruhusu kwa ujenzi wa jengo hilo. Mheshimiwa, tukiweza kupata hizo milioni 40 tutaweza walau sasa kutoka kule chini ili tuweze kuja juu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa, narudia kukushukuru sana na nakupongeza sana. Wananchi wa jimbo la Donge wanakupenda sana. Wakati wa uzinduzi sikuwepo, lakini leo nimeshuhudia mimi mwenyewe mapenzi makubwa sana walionao wananchi hawa kwako. Tunakushukuru sana na asante sana.
Uko wapi? Onyeshe wamuone.